Ni mkurugenzi wa taasisi ya Kilimo Hai Tanzania, inajulikana kama TOAM kwa maana ya Tanzania Organic Agriculture Movement. Hii ndio taasisi mwamvuli kwa nchi yetu ya Tanzania ambayo inahamasisha na kuratibu shughuli za kilimo hai katika taifa letu. Kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ukienda Kenya ipo inaitwa Koani, ukienda Uganda inaitwa Nogamu, ukienda Burundi ipo, ukienda Rwanda iko Roam. Kwa hiyo katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kuna taasisi mwamvuli kama ilivyo TOAM Tanzania. Na tuseme kwamba katika nchi yetu, ili kuweza kuona tunafanya kazi ya uratibu vizuri, huwa tunakuwa na majukwaa kila baada ya miaka miwili. Tunakuwa na jukwaa ambalo linahudhuriwa na wadau wote ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa maana ya Tanzania. Na sisi TOAM kama secretariat, katika ile kamati kuu inayoandaa, mimi ni makamu mwenyekiti. Mwenyekiti ni Wizara ya Kilimo. Na mwaka jana mwezi wa 11 tumekuwa na hilo jukwaa kubwa. NSHDA pia iliwakilishwa kama mwanachama wa TOAM. Niseme tu kwamba nilipopata mwaliko kutoka kwa mkurugenzi, zimekaribia siku za mkutano nikapata dharura, lakini Frank sikutaka kumpigia. Nikasema nitapambana niwezavyo nimalize dharura yangu, lakini nihakikishe kwamba huo mkutano ninahudhuria. Kwa lugha nyingine, NSHDA ni moja ya mabosi wangu, si kama naelewa lugha, ni moja ya nini, ya wakuu wangu, kwa sababu mimi kama nasimamia secretariat ya TOAM, lakini wenye TOAM ni wanachama na NSHDA ni mwanachama, tena ni moja wa wanachama wenye nguvu, kwa sababu kama ina wakulima takriban 5,000, sio mwanachama dhaifu, ni mwanachama ana nguvu, ana uwezo mkubwa. Na niseme jambo moja, katika jukwaa la mwaka jana mwezi wa 11 pia serikali ilizindua mkakati wa kilimo hai nchini. Tumetekeleza kilimo hai kwa muda mrefu, lakini ukiacha sera ya kilimo ambayo ina vipengele vichache vinavyounga mkono kilimo hai, tulikuwa hatuna andiko jingine la kurejea utendaji wetu wa shughuli za kilimo hai. Sasa serikali imezindua mwezi wa 11 mwaka jana, tuna mkakati wa kilimo hai Tanzania. Kwa hiyo tuna sehemu ya kufanya rejea tunapofanya shughuli zetu. Na kwa hiyo tunaipongeza sana serikali, maana imekuwa bega kwa bega pamoja na sisi, hususan Wizara ya Kilimo. Maana hili zoezi wataalamu sehemu kubwa ni Wizara ya Kilimo, wameongoza hili zoezi mwanzo hadi mwisho, na sio wataalamu tu, mpaka magari yaliyozunguka mikoa yote Tanzania ni ya wizara. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuweza kuishukuru sana serikali. Lakini pia niwapongeze NSHDA, nikupongeze mkurugenzi, maana ulivyokuwa unatambulisha waalikwa ni kama umezingatia mnyororo mzima wa thamani. Mnyororo wote wa thamani umeuzingatia, toka mzalishaji, mchakataji, msafirishaji, maana nimesikia mpaka mashirika ya ndege yako hapa, watoa mitaji, mabenki yako hapa, na hicho ndio kinachotakiwa. Hongera sana ndugu Frank. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba mlichokusudia kukifanya ni jambo jema sana. Tuna historia ya vyama vya ushirika hapa nchini Kwa muda mrefu. Hata CRDB, malengo ya kuanzisha CRDB ilikuwa ni kutoa mikopo kwa nani? Kwa wakulima, si ndio? Na miaka ya 70 mwanzoni, ukiongea na wazee wa kipindi kile, walikopeshwa mpaka matrekta, lakini kwa kutokuwa na elimu namna ya kurejesha, wengi walipokonywa. Kwa hiyo wengi wa kipindi hicho ukiongea nao habari ya kibenki benki hata kusikiliza. Lakini haya mambo yanabadilika. Nitoe rai tu kwamba pamoja na kuanzisha hii benki, ninaomba wale wote ambao mtakuwa wanachama wa hii SACCOS muwe hakika wamiliki. Maana kuna kuwa mwanachama unatarajia tu upate huduma, lakini ule umiliki hauna. Yaani hujisikii kama na mimi ni sehemu ya mmiliki. Naomba tuwe na hiyo dhana, itatusaidia sana. Lakini kitu kingine, ili SACCOS iende inavyotakiwa, inahitaji professionalism. Inahitaji professionalism. SACCOS yoyote ile ikiwa na wanachama zaidi ya 2000 inahitaji professionalism. Afisa ushirika yupo atanisaidia, maana yeye kwa utaratibu wa vyama vya ushirika, afisa ushirika wa wilaya ndio mkaguzi wa ndani, labda kama imebadilika utanisaisha, ndio mkaguzi wenu wa ndani. Sasa unajua fedha, kuna kiwango ambacho mtu anaweza akawa na elimu ya kawaida tu akaweza kumanage, lakini kadri mtaji unavyokuwa, mtake mstake, mnahitaji kuwa na wenye taaluma sahihi, na mwenye taaluma sahihi mheshimiwa anahitaji alipwe kulingana na taaluma yake. Kwa hiyo tusije tukajikuta tunapeleka tu mtu aliyemaliza tu la saba apate mafunzo mafupi na nini, tutajikuta tulichotegemea kwamba kitusaidie hakitatusaidia. Lakini naamini kwa jinsi mlivyoonyesha kwenye ushirikiano wa kilimo cha parachichi, hata SACCOS na imani itakwenda mbele. Nadhani mimi nitakuwa ni mmoja wa kumwomba Mungu hii SACCOS iende mbele, maana ikienda mbele ndio mstari wa wakulima wetu. Sasa nimepewa dakika 10, sitaki kuvunja sana utaratibu. Niseme kwamba nitoe rai sasa kwa NSHDA. SACCOS itakuwa endapo wakulima wanazalisha vizuri na wanauza vizuri, si ndio? Kwa hiyo tujitahidi wanachama wa NSHDA kuhakikisha kwamba tunakidhi mahitaji ya soko la parachichi, na tunakidhi kwa namna ipi ubora wa parachichi zetu. Nadhani mkurugenzi, ni wakati mwafaka wa kutumia hata Kilimo Hai Mark, ile nembo ya Kilimo Hai ni vizuri tukaanza kuitumia, lakini ndio itakuwa utekelezaji wa mkakati uliozinduliwa karibuni, utekelezaji sahihi. Naomba sisi tuwe wa kwanza katika kutekeleza mkakati, lakini pia tuangalie uzalishaji wetu ukoje. Tuwe makini na hilo, kwa sababu inafikia mahala mnaweza ukazalisha zaidi alafu bei ikaenda nini chini. Ikiwezekana tuwe na uzalishaji ambao tuna si ile kama kwa beti, tusiwe tumezalisha kwa wingi wakati mmoja alafu soko ikawa iko chini. Hiyo mikakati ya uzalishaji pia tuwe nayo kwa ajili ya kunini, kuteka soko ili bei isiende chini zaidi. Sisi nimesema ni sekretariati ya TOAM ni watoto wa NSHDA, si ndio? Ni moja wa wazazi, si ndio? Lakini unapoenda kwa mzazi wako, kuna umri ukifikia Unaweza ukabeba hata nini, hata sukari, si ndio? Na ndio maana nilipoalikwa ilikuwa ni vigumu kutoa udhuru, maana ni sawa na umeitwa na mzazi alafu unatafuta sababu kwamba unajua zikaenda zikarudi. Nikaona hapana, acha nipambane ninavyoweza, lakini hiki kikao niweze kuwepo. Kama secretariat, kama mtoto anayepeleka sukari kwa mzazi, mimi nadhani nitatoa kompyuta.
Hayo makofi hayatoshi kwa sababu tunahitaji kompyuta kwa wingi. Tuongeze tena makofi.
Kwa hiyo tutatoa hiyo kompyuta, hiyo ni sawa na sukari, nipeleke kwa mzazi kwa sababu sekretari kama sekretari ya TOAM ina wazazi wengi na NSHDA ni mmojawapo. Kuna mashirika kama Swissaid Tanzania, kuna Action Aid Tanzania, SJS, Sustainable Farm, Mwanga kule, Sustainable Agriculture Tanzania, SAT na kadhalika. Kwa hiyo NSHDA kama wazazi wa TOAM Secretariat tunaunga mkono jitihada za kuanzisha SACCOS, lakini pia nitoe rai pia kwa afisa ushirika awasaidie sana sana sana, na hasa swala zima la kuhakikisha kwamba chama kinasimamiwa na watu wenye taaluma sahihi. Najua wewe ndio mkaguzi wa ndani, uwasaidie. Ukiamua wazame, watazama, kwa sababu wewe ndio mwenye jicho, wewe ndio unayeona njia.